Simba kama wameamua, Mo ameamua kurejea kwa kishindo. Lengo ni nini? Kuisuka timu bora barani Afrika, kurejesha makali ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kimataifa. Hiyo ndiyo wana Simba wanaipenda na wanahitaji kuisikia. Ziko taarifa za moto kwelikweli za usajili. Wameona majirani zao wanafanikiwa sana Kongo, wao wameona wakite kambi Zambia. Baada ya Mutale Joshua, Joshua Mutale, kuna mwamba huyo, nitakuja kukuambia ni nani, lakini wacha nikupe kwanza taarifa njema kwa wewe ambaye una nyumba yako alafu inasumbuliwa na fungus. Nyumba yako pia inasumbuliwa mno, inasumbuliwa yani rangi inabanduka, lakini kama haitoshi hayo maeneo yana asili ya chumvi, magadi, mambo hayaendi vizuri, basi waone Kipingo. Hawa ni kiboko kabisa bana, wana namna ambavyo wanakupatia bidhaa bora ya Kipsil Finish PVA. Hii ni kiboko kwa ajili ya nyumba ambayo imeharibika kwa fungus, chumvi pamoja na magadi. Lakini kama itoshi bwana, umejenga mjengo wako wa kisasa, yani bati haionekani, wanalalamika ile nyumba inavuja. Sasa hapana, ukipata Kipsil Finish PVA, ukipiga inapoishia ukuta na bati, umemaliza shughuli. Umejenga ghorofa yako, umepiga zege lakini bado inavujisha, ama mvua ikinyesha ukuta wako unaharibika rangi, unakuwa ueleweki, basi waone haraka mno unusuru hivyo vitu. Ni vitu vidogo sana. Piga simu nambari ambayo unapata kuona hapo chini, ama nenda Mabwe Pande karibu na njia panda ya polisi ujipatie bidhaa bora mno kutoka Kipingo. Mimi naitwa Nicholas John, niko naye Diego mashuhuri, mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Yeye ni miongoni mwa maajenti wachache mno wa mpira wa miguu waliosalia kwenye ardhi hii ya Tanzania. Tunakwenda kupiga naye story na utapata kusikia hapa mengi juu ya Kevin Kapumbu. Mambo vipi?
Njema kabisa.
Maana jina la Kevin Kapumbu nadhani sio jina geni.
Usilikosee, usilikosee. Ukilikosea tu mambo yatakuwa jadidi.
Umeharibu maana. Bwana anaitwa Kevin Kapumbu.
Yes.
Diego mashuhuri, nadhani unamfahamu huyu mwamba.
Zambia International, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya makubwa zaidi mbeleni.
Ndio. Ndio.
Acha hapa ambapo tayari tumeshamuona, yani kwa wenzetu nje kidogo wanasema mchezaji ana potential, the potential player, wachezaji ambao wanaonyesha anaweza kaenda mbali zaidi ya hapo ambapo tayari tunamuona kwa hivi sasa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mawili nayaona kuhusishwa kwake na Simba Sports Club. Simba wao watuambie wanataka nini. Wana Simba mtatueleza mnataka nini. Mchezaji mzuri sawa, Zesco amekiwasha timu ya taifa, kwa sababu sifa sasa hivi tunaangalia tu anacheza timu ya taifa.
Yes. Yes.
Yes, hatuangalii namba, anacheza timu ya taifa kwa sababu kumekuwa na migongano mingi ndani ya Simba, wakiwa wanatupiana lawama kwamba yule alimleta nani, huyu alimleta nani.
Very sure. Yeah. Yeah.
Vigezo vinaonekana kwamba huyu mchezaji alipotoka amefunga, au huyu mchezaji huko alipotoka anacheza timu ya taifa. Kwa sifa hizo anazo Kapumbu, lakini wajue kwamba ni mchezaji ambaye anatumainiwa kuonyesha zaidi kutoka hapa alipo.
Yes.
Kwa nini?
Yes.
Kwa namba ambazo amemaliza nazo ndani ya msimu wa ligi kuu soka nchini Zambia, ni namba ambazo zinakuonyesha kwamba mchezaji huyu hana misimu mingi nyuma ya kuwa kwenye kiwango hiko, ila anaonyesha na misimu mengine kadhaa pengine ya kusalia hapo ambapo yupo hivi sasa.
Yeah. Okay. Ndio.
Kwa nini? Ni mfano wa wachezaji wengi tumemuona Kennedy Musonda kabla ya kupata dili ya kuhamia Young Africans, alikuwa na misimu miwili nyuma ya kuonyesha kwamba naweza nikamudu kufanya jambo fulani.
Yes.
Amemaliza top scorer, Mazembe amemuhitaji, Young Africans wameenda wamemchukua.
Yes.
Amekuja kukompiti na kina Mayele, akaonekana ni mchezaji wa ilimlazimu abadilishwe namba kutokana na kushindwa kumtoa yule kinara ambaye Yanga alimsimamisha Mayele.
Ni kweli.
Simba wakimleta Kapumbu wanamleta na nani wa kukompiti naye? Watamuacha na kina Fredi Vunja Bei, Fredi Michael Kublai, yes, watamuacha na kina Jobe, watamuacha na mastraika wao ambao wao sasa hivi ndio wanawatazama.
Yes. Fred Michael Cobra, yeah. Yeah.
Je, Pili anarudi Moses?
Au Jane Otosi Baleke?
Yes. Baleke anaonekana viunga vya daa hapa.
Yupo.
Je, anarudi?
Unamleta Kapumbu anakuja kuchuana na nani? Tayari una wachezaji ambao Simba wakija kuonekana wataonekana ni wachezaji wapya.
Ndio.
Namzungumzia huyu mchezaji ambaye amemaliza msimu mzima akiwa na majeraha wa Aubin Kramo.
Okay. Aubin Kramo, yes.
Naweza nikasema ni usajili mpya ndani ya Simba, na yeye ni striker.
Very sure.
Kumbuka sifa zile zile za Kapumbu. Ukimleta Kapumbu anakuja kushindana na nani ndani ya Simba?
Ndio.
Tusiende kutupiana mipira, kwa sababu mpira sasa hivi umehamia kwenye vitabu zaidi.
Yes.
Sayansi inaamua mpira, namba tu hazitoshi. Mchezaji unakuja kumpitisha kwenye mazingira yapi?
Sawa.
Unamleta umsubiri, unamleta aje kudeliver hapo hapo. Kwa nini kabla ya kukamilisha usajili nazungumza na wanasimba, wao wafanye reasoning, wanamuacha Miquissone kwa sifa zipi?
Yeah.
Wanamleta Kapumbu kwa sifa zipi?
Yeah.
Unashindwa kumsubiri Miquissone, unaleta mchezaji mwingine wa kumsubiri?
Kama vile unahoja hapo.
Yes, kama unamwacha mchezaji
Ukimtazama Miquissone na Kapumbu ni kama vile wachezaji ambao wanashabihiana vitu hivi.
Na kama unamwacha mchezaji ambaye unasema huwezi kumsubiri, una hakika Kapumbu atakuja atakupa ndani ya msimu wa kwanza?
Lakini Kapumbu na Miquissone, inasemekana Miquissone kilichofanya aondoke katika klabu ya Simba sio kiwango, alishaanza kurejea kwenye makali yake. Lakini inasemekana dili lake la kutoka alikotoka kuja Simba ilikuwa linagharimu mshahara mkubwa mno. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo Simba miongoni mwa sababu za kumwacha Miquissone ni kubalance kidogo hata matumizi. Inasemekana Miquissone alikuwa anavuta zaidi ya milioni 50 kwa mwezi, jambo ambalo wenyewe wanasema unaweza kuwapa mapro watatu wenye uwezo bora.
Anastahili, astahili?
Wanasema hastahili kwa sasa, yaani hastahili.
Okay.
Alikuwa anastahili Miquissone yule wa moto ambaye alikuwa analipa pesa ndogo tu.
Kwa nini walimuandalia iko kiwango cha mshahara? Kwa sababu alishatengeneza jina.
Usajili kamali, usajili kamali, yes, very sure.
Alishatengeneza jina liwe, kwa sababu wachezaji wanafanya biashara, wanajua wanaishi ndani ya muda mfupi sana.
Mfupi sana, yes, very sure.
Yes, biashara ameifanya, imemlipa, kaenda Ahly. Kwani Ahly ameenda kudeliver, lakini billions of money zimewatoka Ahly National, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Kati ya Simba na Ahly timu ipi imeingia hasara zaidi kwa Miquissone?
Ahli, lakini Ahli wao wanajiweza sana. Timu zetu huwezi kufananisha na timu za ukanda ule kaka.
Biashara ni ile ile shekhe. Okay, una hakika gani ukimtoa Miquissone ukaleta mapro watatu wote watadeliver?
Ni hatari.
Hauna hiyo hakika, kwa sababu amekuja Kouablan, amekuja Sawadogo, amekuja Jobe, si ndio?
Yes. Ndio.
Wamekupa kile ambacho walikuwa nakupa Baleke.
Tena tuliwaambia wengine wanafunga mpaka shule.
Wamekupa alichokuwa nakupa Moses Phiri.
Hapana.
Pili aliyekuwa kwenye ubora anapona, anapata majeraha anapona. Unashindwa kumvumilia shekhe, unaenda kumleta mchezaji ambaye hakupi nusu alichokuwa nakupa Moses Phiri. Unatumia logic gani kufanya sajili zako? Hoja hizi ambazo wanasimba inabidi wakae nazo makini, kwa sababu bila kuziba nyufa itawalazimu kuja kujenga ukuta.
Jenge ukuta.
Ligi imeshaanza, unaleta tena wachezaji wengine dirisha dogo kwa kigezo cha kwamba utawapa muda.
Yes. Ndio. Mimi nataka nisikie kutoka kwako Diego Mashuhuli.
Ndio?
Wewe ulihudumu huku kwenye utangazaji muda mrefu sana, lakini pia ulizunguka na hizi timu Simba na Yanga kwenye mataifa mengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwenye mashindano mengi ya kimataifa. Lakini pia kwa sasa umekuwa kama miongoni mwa mascouting wachache mno ambao wanapatikana kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kitu ambacho nataka kukiona na kukisikia kutoka kwako, je, Kelvin Kapumbu ni sahihi kama atasajiliwa Simba, mtazamo wako, ama Simba wafanye nini kwenye huu usajili wa Kapumbu? Ushauri wako, maana ushauri haufungwi kama tunavyozungumza hapa tetesi. Ehe, si dhambi.
Kwa Simba kwa hapa walipofikia, usajili wa muhimu ni wa kupunguza kile ambacho tayari wanaona kinatakiwa kutoka kulingana na ripoti ya mwalimu aliyemaliza msimu ambaye natumai ni Juma Mgunda ameiandaa na Selemani Matola.
Yes, ndio, very sure.
Ukishapunguza ambacho umekitoa, usajili ambao utawalipa Simba kwa wakati huu, naongea na wewe Sisco, naongea na wanamichezo ambao wanatutazama,
Yeah.
ni kocha bora.
Kocha aje ushirikiane naye kwenye hao wachezaji ambao unawahitaji.
Unajua hapo kuna pointi au akina Lame Kilawi,
Ukiwaleta wakina Kapumbu, ukiwaleta wakina Lawi, nitakupa mfano mdogo,
kina Lawi hawa wanasajiliwa kwa ripoti ya nani?
Gamondi inakuja kuonekana kwamba pengine kwa mahitaji yake yeye Skudu alikuwa anamhitaji eneo lipi hasa, kwa sababu tulimuona mechi ya kwanza baada ya kupata majeraha kurudi, Skudu amekuja kutumia kwenye mechi ambazo Yanga tayari ashatangaza ubingwa.
Ni kweli, yes. Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Je, alimsajili yeye? Wasije Simba wakaingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo ili kujibu swali lako vizuri kwamba Kapumbu ni sahihi au si sahihi ndani ya Simba, je, sahihi kwa kocha yupi?
Kama sasa hii wapate kocha.
Simba walishaleta kocha, kocha akawa hamuelewi Chama. Je, Chama ni mchezaji sahihi au si sahihi kwa Simba?
Bana, umetisha.
Mimi nitakupa chambuzi zenye hoja ndani yake ambazo wewe pamoja na wanaotutazama tunaweza tukawa tuna majibu, kwa sababu mpira wa sasa hivi sio mpira ule wa huyu anajua bwana, mpira unachezwa wazi.
Ni kweli. Yes.
Sio kumsifia mchezaji huyu anajua, na mchezaji asifiwe kwa danadana shekhe.
Ni kweli.
Simba walishaleta watu, Simba Day wanapanda mipira, lakini wako wapi?
Hatari. Bana, imeisha.
Ongea na wana Data Sport sasa hivi wataniona kwenye jumba tu.
Bana, ni mambo ya Kelvin Kapumbu hapa tumekwenda kuyagusa kidogo, na Diego Mashuhuli amepata kuzungumza mengi kweli kweli.
Ndio.
Mambo wa majumba ni vyumba tu, hivyo ndivyo ambavyo anakuambia. Lakini kubwa zaidi bwana, huyu Kelvin Kapumbu anakuja kwa ripoti ya mwalimu gani? Juma Mgunda huyu huyu ambaye inaonekana hatakuwa na timu msimu ujao. Simba anatafuta kocha mpya. Kwa nini wanahusishwa na wachezaji? Unaelewa vizuri? Na kwa nini wanaendelea kuwasajili kina Lami Kilawi? Na inasemekana pia Omari bwana kidogo mdogo amemalizana naye, lakini pia Joshua Mutale amemalizana naye. Nani ametoa hii ripoti? Je, ni makocha ambao hawatatumika msimu unaokuja ama ni kocha mpya ambao wao wanamjua sisi hatumjui? Hili limebaki kama swali. Chambuzi zake zote zilikuwa na maswali juu yetu. Mimi naitwa Nicholas John, lakini Bat Quality ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Bila kusahau bwana, endelea kusafirisha mizigo yako kupitia Jaba Solutions International Trading, ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako utafika ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, kampuni hii bwana inaaminika mno, na ndio maana Sama Kiba Foundation wametupa mzigo mkubwa wa kutengeneza na kusambaza jezi. Ukitazama hapa kuna logo ya Jaba Solutions International Trade. Ukitazama kwenye bukta hapa utapata pia logo nzuri mno ya Jaba Solutions International Trade. Mimi naitwa Nicholas John, endelea kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.